Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali zenu?
Alhamdulillah, naamini kabisa uko vizuri Suleysh.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui nyinyi ndugu zangu.
Alhamdulillah, mimi naitwa Mustafa Ismaili kutokea Thamarat TV.
Ndio, karibu Mr. Mustafa.
Habari za wapi sasa hivi bwana?
Sasa hivi niko ofisini kwangu.
Kumekuwa na romance kuwa Suleysh anaachia video mpya au kaswida mpya ndani ya wiki hii, na tulianza kusikia tangu weekend, lakini mpaka sasa ikafikia hatua tukaambiwa Jumatano ndo inakuwa released.
Ndio.
Vipi mipangilio hiyo ipoje?
Ndio. Ni kweli kabisa, ilikuwa iachiwe Ijumaa kesho kutwa. Halo?
Naam, nakupata vizuri.
Ilikuwa iachiwe Ijumaa kesho kutwa, lakini kutokana na watu wamekuwa wameiomba sana, hebu niwaridhishe wa kuwapa leo Jumatano saa 1 kamili inshallah.
Kaswida hiyo itakuwa ina ujumbe gani hasa?
Naam.
Kaswida hiyo itakuwa ina ujumbe gani?
Kasida itakuwa inazungumzia tu utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi ambavyo anavyoturuzuku neema zake za kila siku. Anatupa ruzuku bila ushuru wowote ule, na yani kuna vitu vingi anatutendea ambavyo hatumlipi, kwa ni huruma zake tu kwake tunajitahidi kumshukuru kwa njia ya ushauri, lakini pia kuna verses zina inspire watu ambao wamekata tamaa, na wasikate tamaa wakijiona na matatizo makubwa, kumbe kuna watu wana matatizo makubwa zaidi yao. Kuna watu walikuwepo kwa sababu walikuwa na matatizo, lakini walimuomba Allah akawatatulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kila mtu, yupo kwa ajili ya kila tatizo, kwa hiyo tusisite kumuomba. Kikubwa ni utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Chemistry ya kaswida ipoje? Muunganiko kutokea producer, labda director, mtu aliitunga, kuanzia mwanzo imeanzaje mpaka kufikia mwisho kabisa?
Vizuri. Kasida niliandika mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, lakini producer amefanya Snake, jamaa mmoja wa Snake wa Kukaya yupo video amefanya Hanifa Director Power.
Kuna mtu yoyote ambaye umemshirikisha labda?
Kwenye nyimbo hapana, sijamshirikisha, lakini kwenye mawazo nimeshirikisha management yangu kiongozwa na Bwana Fadhili Masanza na wengineo waliopo. Kwa hiyo wao ndio nilioshirikiana nao katika ushauri na kila kitu, lakini kwa kusema kwamba nimemshirikisha mtu nimeimba naye, hapana, nimefanya mwenyewe tu na ni kutosheleza watu, maana imeonekana kila siku nafanya collab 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 collab. Nimeamua kufanya mwenyewe mwanzo mwisho, kuwatosheleza wale watu ambao wanakuwa na hamu na mimi kama mimi. Naam.
Tumezoea sana kukuona ukishirikisha na ukishirikishwa, lakini sasa umeamua kuja Suleysh kama Suleysh. Nini ambacho utaweza kukileta utofauti unapokuja mwenyewe?
Yeah. Kiukweli hii ni mpya, haijawahi kusikika masikioni kwa mtu yeyote, nikiwa namaanisha style ambayo nimetumia kuimbia hii kazi. Nukuu maneno yangu, tukutane saa 1 inshallah. Nafikiri utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho nakusudia kuzungumza. Tukikutana saa 1 utaelewa ni mpya kabisa, haijawahi kusikika na ni ujio tofauti kabisa.
Nini ambacho kina utofauti na kaswida ambazo zimepita ambazo Suleysh kazifanya? Labda tukiiona hii tunaweza ukasema Suleysh kafanya improvement.
Si Sulesh tu. Yaani kwa target sasa hapo tunaachia watu, lakini kwa mwendelezo, kwa maendeleo na kwa ufanyaji naona kuna utofauti, kwa sababu kila siku tunasikia vitu vipya, tunabuni vitu mapya katika kufurahisha watu na kufanya vitu viende vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu nasogea mbele itakuwa ni improvement tu tena kubwa tu, na watu wategemee kitu kizuri inshallah.
Hii ni 2019 mwezi wa tatu, sasa unaenda kukatika tena.
Ndio.
Labda baada ya kutoka kazi hii, mara nyingi wasanii wanapotoa kazi kubwa, wanaposifiwa bana, kazi imekuwa nzuri, kazi kubwa, big up, wanakuwa wanapotea kutokana na sifa zile. Ni kama vile unamsifu mtu kafanya kitu kizuri, siku ya pili anaharibu. Nini mipangilio yako ndani ya mwaka 2019 baada ya kutoa kazi hii?
Well, kwanza hii kazi nilisemaga mwaka iliyopita kwamba nina stock za kasida ambazo nimezipanga nyingi tu, na kwa sababu ni mwanzo, ilianza ni ya mwanzo, maana kuna misumari mingine mingi mingi inakuja huko mbele, na nimejipanga tofauti kwa sababu Sijapanga kuridhika zaidi, nimepanga kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu nafanya kazi zitakuwa zinafuatana tu, kazi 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 kazi. So sikiliza nini, nitapokea ushauri, nitapokea mawazo, nitapokea pongezi, lakini target yangu ni kazi, kwa sababu nimekaa kimya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikiamua kuzitoa nazitoa na kasida kwanza hapa kuelekea tu mpaka Ramadhani hapa, inshallah Allah ajalie uzima, zitatoka safi hizi inshallah. Baada ya Ramadhani pia zitatoka nyingine.
Unaonekana kuwa inspired sana na kaka yako Fadhil Fuheri Masanza, na mpaka umeamua kuja mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio.
Unampa ujumbe gani au unamuonesha nini Fadhil Fuheri Masanza?
Brother Fadhil, ninachomuonyesha kwamba ni lile zao ambalo nilitengeneza kwa muda mrefu, limeota, limechipua na limeanza kuwa na ile bidhaa sokoni. Kwa hiyo aendelee kujivunia huko alipo, naamini kwamba alichokitengeneza ndio kinachomnufaisha kwa sasa hivi. Naam.
Unaukubali urithi wa Fadhil Masanza?
Nisipokubali hiyo nitakuwa kidogo siko timamu. Yaani nakubali na appreciate sana kwa sababu mimi si kitu wala singeweza kufanya hiki ninachokifanya leo bila yeye. Hata kuimba tu alinilazimisha yeye. Kwa hiyo siwezi kuacha kukubali. Nakubali na appreciate na Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu inshallah.
Tutaipata vipi watu wanaipata vipi kaswida yako hiyo mpya? Labda unapoirelease unairelease katika njia gani?
Nimeamua iende YouTube saa 1 kamili. Wanachotakiwa kufanya waingie YouTube, wa search Mazauj TV. Mazauj TV, yani MAZAUG TV. Baada ya kusearch, wakipata info pale wabonyeze subscribe. Naona neno jekundu limeandikwa subscribe, wakishabonyeza mbele yake kuna kengele, wabofye. Ikifika saa 1 kamili tu wasipate shida, taarifa itakuja kwenye simu yake juu pale, na select wataenda kuangalia burudani ambayo nimeandalia. Kikubwa ni burudani.
Mwisho kabisa unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawaambia mimi ndo naweza kusema kwamba nimeanza rasmi kufanya kazi, nafanya kama kushirikiana na nini, lakini nimefanya kazi sasa hivi rasmi kama solo artist. Kwa hiyo nawaomba hichi nitakacholetea leo pia na wasite kunishauri kama kuna mapungufu, lakini pia kama kuna uzuri wanipongeze, ili mradi kwa sababu ya kufanya vizuri zaidi katika mafunzo. Kikubwa mimi nawategemea wao na nafanya kwa ajili yao, wala sifanyi kwa ajili ya mtu mwingine yoyote zaidi yao. Kwa hiyo wao ndio kioo changu, watakaposema vizuri tunaendeleza dogo, watakaposema hapana, fanya hivi tutabadilika. Na mwisho kabisa nawapenda sana.
Shukran sana, ni kushukuru sana la asante sana kwa kuungana na Angazo la Burudani ndani ya Thamarat TV.
Nashukuru pia, Allah abariki.